The existing disease.
Kwingineko, wabunge wa kaunti ya Murang'a wanaoegemea upande wa serikali na upinzani wamepinga baadhi ya vifungu kwenye mswada wa marekebisho ya chai wa mwaka 2023 uliowasilishwa na seneta wa Bomet Hilary Kiprotich Sigei. Wanasema vipengele hivyo vinaweza kuwaathiri vibaya wakulima wa chai endapo vitapitishwa bila marekebisho. Kaunti ya Murang'a ina viwanda 10 vya chai vinavyosimamiwa na shirika la chai nchini KTDA, vikiwa na mapato ya takriban shilingi bilioni 17 kila mwaka. Katika kikao kati ya wakurugenzi wa viwanda hivyo na wabunge wa eneo hilo, vifungu vya mswada huo vilijadiliwa kwa kina, hasa baada ya kupitia hatua ya usomaji wa pili bungeni. Hoja kuu iliyozua mjadala mkali ni pendekezo la kutoza ushuru wa 1% kwa mauzo ya chai nje ya nchi, jambo ambalo linasemekana kwamba litagharimu wakulima takriban shilingi bilioni 2 kila mwaka.
Katika bunge letu tumediscuss, lakini pia walikuwa wanataka tufanye mabadiliko yengine wameona ambayo yanaweza tusaidia na yanaweza saidia wakulima sana, especially yale mabadiliko inaweza saidia wakulima kupata fedha zaidi, because kuna zingine zimekuja zinatoa pesa kwa mfuko yetu.
Na kulingana na maoni ya madirectors na wakulima wa chai, tungetaka chai yetu by 2027 ama 2028 tuache kutuma chai yetu nje without value addition. Lakini kama kodi ya majani chai itazidi kuendelea, farmers hawatapata pesa ya kutosha.
And we're asking the government to actually respect and come out of the financial runnings of the farmers. The government work is not to meddle into runnings of the factories.
Na kwa hivyo mambo mawili haswa ambayo tumeona tutayazungumzia ni maneno ya directors, ili tufuate kampuni na sheria ambazo ziko za kampuni, na hiyo ndio ilikuwa recommendation ya committee. Na committee tukirudi kwenye bunge tutakuwa tukifanya recommittal.
This Tea Act is trying to govern our factories through the back door, because the Tea Act should regulate the crop, not the governance.